Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa leo akiwa wilayani Kakonko mkoani Kigoma amekumbushia na kuelekeza watendaji wa sekta ya ardhi nchini kuhakikisha ndani ya siku 100 kusikiliza na kutatua migogoro ya ardhi kwa kadri ya uwezo na nafasi zao, kwani wapo watu wanaoteseka kwenye suala la ardhi na kama ofisi yake ina wajibu wa kuzitatua kero hizo. Akiwa mkoani Kigoma pia amewatia moyo wa wafanyakazi wa sekta ya ardhi wanaofanya kazi katika mikoa ya pembezoni na kuwaeleza serikali inatambua mchango wao pamoja na kazi wanazozifanya na itaendelea kuwapa ushirikiano.
Kama nilivyosema, nimepita hapa kuangalia sekta ya ardhi na niwapongeze sana. Niwapongeze kwa jinsi mlivyoamua kupima maeneo yenu, kwa jinsi mlivyoamua kutengeneza ofisi za serikali kwenye maeneo haya. Kwa namna nyingi na maeneo mengi tunayoenda, ukipita pale center ambapo kimji kilipoanzia unakuta na wilaya imechomekwa hapo hapo. Lakini mtu ukifanya hapa, mtu akija hapa miaka 10, 20, 30, 40, 50 baadaye atakuta wilaya ambayo anaweza kaifananisha kama ni wilaya ambayo ilipimwa wakati wa mkoloni, sababu itakuwa imepangwa vizuri, imeanza vizuri, na ni matumaini yangu kwa maeneo yote huku juu mmeyapanga vizuri na anapewa matumizi mazuri, na huko siku zijazo itakuwa ni wilaya moja kati ya wilaya za mfano kwa jinsi ilivyotengeneza matumizi bora ya ardhi kwa kupima eneo la makao makuu ya wilaya, na wapongeza sana. Sasa mwisho lile la mgogoro, nilitoa kauli pale wizarani kwa wataalamu wangu wote wanaosimamia sekta ya ardhi kutatua migogoro, na nilivyosikia na kwa maswali machache nimemuuliza afisa ardhi, hapa hakuna mgogoro. Ni kwamba tu katika hali ya kawaida yako maeneo mengi tu unakuta familia inaamua kutoa eneo la shule, shule inajengwa, walikuwa na labda na ekari 30, 20, wakatoa eneo la shule ekari 5, 6, huku tena maeneo yamezidi kuisha, familia imekua, unaangalia miaka labda ya 90 huko, alitoa mzee, wa vijana wameshakuwa, wazee wameshafariki, washakata yale maeneo wameuza yote yamekwisha, na ile eneo la shule eka 5, 6, 7 wana limetumika eka 2, zile 4 sasa wanaanza kujisema, mzee alipotoa kutoa eneo hili. Na kama ulivyosema msaadhi, mtu akishaona kuna kitu kinatokea cha thamani anaanza kuleta maelezo mengine. Ingalikuwa hapa kulikuwa na kijiji ama kuna kijiji imepakana nacho, kuna watu wanalima, mlikuta mazao ya watu, labda mtu kujitokeza ni swala lingine. Lakini kwa hali niliyoiona huwezi kuniambia kuna mtu hapa anasema ni eneo lake. Ila ukiendekeza na kusikiliza watu, kila mtu anasema kila eneo lina mtu. Hapa mkurugenzi amesema katika eneo linalofaa kwa kilimo 60% tu inatumika, kuna 40% haitumiki. Hapo kwa lugha nyingine ni either reserve land ya kijiji ama ni ardhi ambayo haiwezi kusema kwa sasa ina mwenyewe. Lakini leo akitokea hapo mwekezaji akapewa eneo akaanza kusafisha, atokea mtu anasema anamiliki. Yapo maeneo hayo, yako maeneo mengine hata fidia zinalipwa, mtu alipofidia akishamaliza kuondoka na fidia yake kuna anajenga gorofa la VETA, hapo na yenyewe Dr. Samia amewaletea kwa manufaa ya watu wa Kakonko, anakuja ajitokeza anasema eneo lingine. Sasa mimi naomba kusema na nitoe maelekezo kwa afisa ardhi, huu sio mgogoro, wala msiupe hiyo heshima ya kuitwa mgogoro. Mgogoro ni pale ambapo kuna kitu ambacho kinashindwa kufanyika maamuzi. Huyu ana hati, huyu ana ofa, wamepata eneo moja, ama huyu mtu anaishi eneo, mwingine anasema ni eneo lake. Huo ndio mgogoro. Maana lazima ufikie wakati kuwe na pande mbili zinazosigana. Hii ni watu ambao wamespeculate, wanakuja kutake advantage kwa kuona mradi wa serikali ambao una manufaa na watu wote wa wilaya Kakonko. Na nilielekeza kwamba kila afisa wa ardhi wa ngazi inayohusika amalize mgogoro wa saizi yake. Sasa ardhi wa wilaya hii, huo mgogoro ni wa saizi yako. Waandikie watu wote 13 barua kwamba eneo hili halikuwa na mmiliki wakati linatwaliwa mwaka 2014 na lilipimwa, lina hati na VETA wana hati, kwa hiyo hakuna claim yoyote ya haki kwenye jambo hili. Apewe barua yake mkononi, anayo nafasi ya kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndo zimepewa mamlaka ya kutafsiri na kusimamia haki za watu. Kwa mimi naomba afisa ardhi wa wilaya hii jambo hili liishe na lisijitokeze tena kwenye vitabu na taarifa za wilaya hii. Itajitokeza kwa taratibu nyingine, kama tena kufungua shauri mahali huko, na kama atakuwa mheshimiwa mbunge anashindwa kumshawishi na wananchi wenzake wajue kwamba fulani na fulani hawa wanadai kitu ambacho sio sahihi. Mimi naamini nilisema ndani ya siku 100 maeneo yote yenye migogoro inayotatulika, migogoro itatuliwe. Nilisema pale Kagera juzi kwamba yako maeneo mengine sisi wenyewe wataalamu, na ukisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anawapisha makatibu wakuu mwaka 2021 alielezea kutoridhishwa na utendaji wa watumishi wa ardhi, kwamba wakati mwingine na sisi tunakuwa ni sehemu ya matatizo.
Sehemu ya mgogoro, sababu sheria za ardhi ziko zimenyooka kama rula. Haiwezekani mtu akaja leo, mimi leo nimekuja Kakonko, kesho nasema na kipande cha ardhi nimekipata wapi? Kwa ni kazi yenu kusikiza pande mbili, hata zenye mgogoro ambao unaonekana kabisa ni mgogoro wa ardhi, kupata administratively nani mwenye haki, na ni kazi yenu kwa maelekezo yangu kuandikia mtu mwenye haki na kumpa haki yake, na yule asiyekuwa na haki aondoke kwenye ofisi za ardhi akatafuta kwenye ofisi nyingine zikiwemo mahakama. Mimi naamini kama sisi tuliopewa dhamana kusimamia ardhi tutatimiza wajibu wetu, tuna uwezo mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba matatizo ama migogoro ya ardhi imekwisha kwenye maeneo yetu. Kunieleza pale wizarani kwamba tumesimamisha mabadiliko yote ya matumizi ya ardhi isipokuwa yale ya msingi yapite kwenye kamati za usalama za wilaya na mikoa ndio zifike wizarani kwa kibali maalum cha katibu mkuu. Vile vile tumesimamisha mabadiliko ya michoro ya mipango miji isipokuwa kwa mahitaji maalum yatopita kwenye kamati za usalama za wilaya na mikoa, kwamba hapa ni jambo la msingi. Tumetoa maelekezo mengi na naamini mengi yamekuja kwenu kwa nyakati tofauti, nitaomba sana myasimamie. Na nilisema vizuri tu kiungwana, kwa sisi wote ni binadamu. Inawezekana mlikuwa mna taratibu ama culture mmejitengenezea, kwa sababu sisi siku 100 hizi hapo mimi nazitumia kupita kwenye miradi ya kukagua maelekezo ya baraza la mawaziri ya vijiji 975, tulikuwa na vikao vya bunge na wakubwa hawa, kulikuwa na taarifa zao. Hizo siku 100 hizo tutumie na sisi watumishi wa ardhi kubadilika, ili zikiisha, nilisema vizuri na narudia tena, tutaamini sasa kama ukubadilika ndani ya siku 100, basi unapaswa na wewe mwenyewe kubadilishwa. Ndio tutoa migogoro na nyewe tutatatua, kwa sababu hatuwezi kuwa na maeneo ambayo kila eneo kuna malalamiko. Wako watu wanalalamika, wanadai haki zao, ni wajibu wetu kuhakikisha ndani ya ofisi zetu wakifika wanapata haki zao.